Kama umekuwa ukiangalia video mbalimbali kutoka Ukraine, utakuwa umeona jet na helicopter zinapaa chini sana, zote za Urusi na Ukraine. Je, umejiuliza ni kwanini? Hapa lengo ni kuepuka kuonekana na radar. Ukipaa juu sana, mifumo ya kulinda anga ni rahisi kukulipua. Sababu kisha onekana na ukatumiwa kombola, ndege inaweza jaribu kujilinda, lakini mara nyingi haya makombola hushinda. Okay, radar inavyofanya kazi, inatuma signal ya electromagnetic radio ikigongana na kitu kama ndege angani, inadunda na kurudi kwenye screen kama kidoti fulani hivi. Hii taarifa inapewa mifumo ya kulinda anga na kufyatua kombola kuelekea kwenye target yake. Lakini radar jinsi inavyoona ni kama tochi. Inamaanisha kwa kitu kikikaa kwenye kona hakiwezi kikaonekana na radar. Kwa hiyo inamaanisha vitu kama milima, miti na majengo, kama ndege ikijikinga kwenye hivi vitu basi haiwezi ikaonekana. Na ndio maana ndege Ukraine zinapaa chini sana kutafuta milima, miti au vitu vingine ambavyo vinaweza vikaiziba isionekane na radar. Okay, mfano radar inayotumika sana na wanajeshi wa Urusi ni NEBO M. Na hii inatumika kwenye mifumo ya kulinda anga kama S300, S400 na PENSA. Hii inaweza kuona ndege hadi kilomita 600, lakini ina uwezo mdogo sana kuona juu ya upeo wa macho. Kwa hiyo style wanaotumia marubani wa Ukraine wanapaa chini sana hadi mita 15 na baadaye wanainuka juu kushambulia, alafu wanarudi chini. Lakini sababu nyingine inayofanya wanajeshi wa Urusi na Ukraine kupaa chini sana ni kujichanganya na magari. Tumeona ndege nyingi zikipaa juu kidogo ya barabara na rada ikiona basi inazifananisha na magari, sababu rada haiwezi kutofautisha kati ya ndege na magari. Lakini njia unaweza kutofautisha kati ya magari na ndege ni kutumia rada zinazoitwa airborne radar. Hizi zinaweza zikaona ndege na kutofautisha kati ya ndege na magari barabarani, lakini hizi zina gharama sana na sijaona kama Ukraine au Urusi wanazitumia hizi ndege. Lakini kupaa chini kuna hasara yake. Unaweza ukagongana na mti au kitu chochote kile kama waya za umeme ambazo ni hatari zaidi. Na kufikia sasa Ukraine wamepoteza ndege 50 pamoja na helikopta 22, huku Urusi ikipoteza ndege 62 na helikopta 55. Kwa hiyo ni muhimu ndege kuendelea kupaa chini ili zisionekane kwenye rada kirahisi.